Watu wangu, mambo imeharibika. Koin Kore guys, we si kuzuri hata kidogo guys. Mnajua Koin Kore amekuwa akilia sana kwa mtandao, anataka usaidizi, aliekewa dawa na mzungu and saa hizi people from TikTok walikuwa wamesema watamchangia, but saa hizi ni kama mambo imeharibika sana, na ujue saa hizi ndio anajitayarisha kwenda India kufanyiwa kutengenezwa. Alafu sasa mjue alikuwa anataka 3 million Kenya shillings, na ujue hakuna mahali pengine ametegemea, ametegemea tu TikTok peke yake. So mambo imeharibika. Hebu sikizeni hapa Peter Kioi vyenye anasema kuhusu Koin Kore.
Koin Kores, come out clear. After you got this case, ulishtaki wapi? Where's the OB that ulishtaki? Because this one is a police case. This one is a police case.
So guys, watu wenye hamjui chenye Peter Kioi anauliza Koin Kores, anamuuliza okay, huyo mzungu mwenye unatuambia, huyu mzungu anaitwa Felix Robi, anaitwa Felix Robi. So Peter Kioi anamuuliza huyo mzungu, hiyo time alikuwekea dawa na ukajua amekuwekea na ukaanza kufeel vibaya, ulienda ukaripoti, where is the OB number? Saizi unajua Peter Kioi anaanzanga chini, na alisema hata kama ni kumsaidia lazima aanze chini kwanza, ajue mahali Koin Kore alienda, venye kuli happen, asikuje tu akasema hapa mzungu aliniwekea kwa dawa, aliniwekea dawa na anamalizia tu hapo hivyo na analia kwa mtandao watu wamsaidie. Peter Kioi amesema ataanza from the ground, ajue venye kulienda, cause huo mzungu bado tu ako hapa Kenya anarandaranda. So sikizeni hapa, acheni tumsikize kwanza.
If ulishtaki na ulishtaki wapi? Why am I saying this? Because there's a lot of inaccuracy and a darkness in your story. One, you're telling us that the Mzungu did A, B, C, D, but you're not telling us ulishtaki. Number two, the Mzungu is loitering online, ako kila mahali huyo mzungu, mpaka kwa live zako ako kila mahali. Number three,
Truth. Wasichana wajue value yao. Hakuna.
Ah, so guys, I'm sorry for that. Yeah, so huyo ni Peter Kioi guys, na tujamaliza, acheni tuendelee tu kumsikiza cause we nakwambia saa hizi mambo imewaka, yani mambo imewaka, hakuna like ukuje tu kwa mtandao uanze kuambia watu oh, kuku yangu imekufa na wakuchangie kama kitambo. Saa hizi yani ni kwenda kwa ground. Imagine 3 million ndio saa hizi Koin Kore anataka 3M wana TikTok wachange, na mnajua Koin Kore amekuwa akifanya video zenye saa hizi zime affect life yake sana guys, na ndio tunawaambianga each and everything yenye utaweka kwa mtandao ujue itakuja kukucost kwa life yako. Koin Kore ni makeup artist na pia amekuwa akifanya video zake kama mwanamke, yani anajipaka makeup, ametengeneza nywele refu, anatengeneza makucha, ana catwalk. Most of the time amekuwa akicatwalk pale archives. So kuvaa manguo za wasichana, to dress tufupi tufupi na tu nini tu crop top. Yeah, so hiyo ndio kazi yenye amekuwa, of which hiyo nini hiyo hizo vitu zenye amefanya zime affect sana hii life yenye ako mgonjwa, cause saa hizi watu wanamwambia ulikuwa unauza. Sikizeni Peter Kioi hapa, utasikia venye atasema. Watu wengine wanamwambia ulikuwa unapatia wanaume simu tu, eh? Ndio hao sasa, ndio hiyo sasa chenye kimekupata, maybe ulipasuka, maybe ulipatana na nchi mbaya. So hiyo mambo ndio imemuaffect sana kwa life yake saa hizi, ile time anataka usaidizi kutoka kwa watu. So sikizeni hapa na ndio mtaelewa chenye nasema.
Koin, unasema wewe ni uliwekewa mchele, lakini kuna information nimepatiwa that you invited people in a place to have five men on you. I don't know why, how it happened, but a man on behind another man, five men, five.
Tofauti ni wenye nasikia msichana anasema, lakini mimi niliambiwa you had men in your house, in a house more than something five around you or fucking you. Like for real, are you really a gentleman by that? Coin, uliambiwa kwa message zako na Truth Teller ulisema ulikuwa na mbeg awache kukusumbua uchangiwe, lakini yeye anakuambia I am paying this, please stop lying to people. You know clearly you are not sick, but you are lying to them. When we give you money to go and do the treatment, before we go give you money, we ask you, Coin. Thank you so much. We ask you, how much do you need? We almost ended the life without kuchanga. Then MCX came up. Then tukianza kuchanga, ukatumwa na Brenda 50K. Alafu sisi tukachanga 50. Lakini juu haiku inaongezeka, nikacheka, nikaongeza 3K na jina, kuna jina ya mwanamke ilikuja hapo kwa line yangu ingine, nikaweka 3K nione kama hiyo mchango itaongezeka, lakini still ilibaki 50. Ndio maana yake nilikuwa nacheka throughout the mchango. Sasa kitu yenye
So guys, watu wenye hamuelewi pale, so kuna this life yenye ilikuwa pale ilikuwa kwa mtu anaitwa Koinkore na Peter Kioi akaenda pale ndio at least wamsaidie kuchanga. So vyenye walifika pale kukakuwa like anataka 3 million ndio aende wapi, aende India. But ikasemekana hapana, cause bado kuna mtu alikuja anaitwa Steve, anaitwa si Steve, anaitwa Trukora. Alikuwa anajiita Trukora. So Trukora akasema cause nini hakukuwa na clear result kutoka Aga Khan, na ndio tupate referral ya kwenda India lazima tukuwe na result za Aga Khan zenye ziko clear, ndio sasa tupate referral ya kwenda India, na ndio at least sasa tukijua mambo ya India ndio tutajua ni pesa ngapi. So Koinkore akiwa hapo aliona huyo kama Steve hataki achangiwe. Ilhali Steve alisema kuwa, akasema sasa mimi chenye nitafanya nitamlipia Koinkore, nitamlipia hiyo nini, nitambukia aende Aga Khan, alafu hiyo text yenye ataenda kutestiwa nitamlipia pia ndio atuletee result. So watu wakaanza kusema alipe online, but ikasemekana kuwa lazima aende ndio alipe, haezi lipa kwanza na hajui anaenda kutibiwa nini ama anaenda kuangaliwa nini. Yeah, so na ikakuwa hivyo. But mtu anaitwa, so ikakuwa hakuna kuchanga cause huyo Trukora alisema atamlipia. So kuna huyu jamaa anaitwa MC Chris, MC Xtian. MC Xtian akakuja akasema angetaka watu wamchangie pesa kidogo cause maybe atataka pesa ya taxi na maybe na kukula na kukunywa. So watu wakakuwa wana suggest pale, wengine 30K, wengine 20, yeah, but wakasema acha tumchangie 250 itamshikilia. So watu wakaanza kuchanga. Venye Peter K anasema hapa, watu walichanga na pesa ikakuwa haiongezeki. Watu bado tu wanasema wanatuma, wanatuma na pesa haiongezeki. So anasema ilifika sijui pesa ngapi, but akatuma 3K ndio aone kama Koinkore atasema imeongezeka, lakini yeye mwenyewe hakusema imeongezeka hiyo 3K yenye Peter Kioi alituma. Na alafu pia unasikia kuna mama mwingine alimtumia 50, so that means alitoka pale na 103K. Hizo ndizo pesa zenye alitoka nazo pale. So guys, maswali mingi sana imeibuka, maybe Koinkore anataka hii ni ya kulia ndio apate pesa, but guys, mkimwangalia vizuri Mi nikimwangalia ile hali alikuwa nayo kitambo si yenye ako nayo saizi, yani mwili yake inaonekana imeharibika. And no that Koin Kore alikuwa anafanya vizuri tena sana pale TikTok, hata maybe kama hakuwa na pesa sana, mi kitu yenye naweza sema at least alikuwa ana earn pesa kidogo kutoka kwa kazi zenye zilikuwa zimemchukua kama brand ambassador. So alikuwa anapata pesa kidogo. So siwezi fikiria kuwa anaweza kuwa amelia kwa mtandao for all that time. I think now it's 5 good months. 3, yeah, 3 good months akilia tu pale kwa mtandao akiomba watu wamsaidie. So acheni tuendelee kusikiza Peter Kioi anasema nini hapa.
First time 20, the second time 30, please. The thing that, so guys, kwa nini nilikuwa nacheka is because alikuwa najua, nishajua kwamba tumerambwa, lakini singeongea because ningetusiwa. Haiwezekani kwamba niko live ya mgonjwa alafu nacheka, kwani niko na kichaa. Tuende kwa scenario lingine kabla tujaenda kwa main event. Kuna pastor anaitwa, alikuwa anaitwa nani pastor? Alikuja kuomba. Alipokuja kuomba huyu mweni, ni sawa, I don't dispute the mambo ya Mungu na sitaki kuongelea mambo ya Mungu sana because God is great. He can do anything. Wewe Koin, you are busy on the comment sections. You are told to drink water and you went off camera, but prayers were on camera. Then the funny thing is, ulisema nimeambiwa na mapasta mara mingi, wameniambia. Meanwhile, uponyaji wako haitoki kwa Mungu, inatoka kwa pesa.
To you, my husband, I'm here for
I'm sorry. Yeah, so guys, mnasikia uponyaji haitoki kwa Mungu, ndio Koin Kore anataka kuonyeshana. And guys, for me even sikufeel vizuri. Kuna hiyo life yenye tulikuwa, unajua alimwangusha huyo Trukora. Trukora hata wakisema ataenda kumlipia, alimwangusha kutoka kwa life because alikuwa anasema Trukora anafanya watu wasimchangie, kwa sababu alikuwa anataka kuchangiwa apate pesa ikuwe kwa mkono, but Trukora akasema mimi nitalipa through the hospitali, mi pesa yangu nalipa through hospitali ya, na akamwangusha. So I think ilifika mahali mpaka mara ya mwisho I think pia ni yeye alimwangusha ama moderator wake alimwangusha, na hivyo ndivyo Trukora alienda. Imagine uko pale unataka kusaidia msee but na yeye anakuwa rude somehow. Yeah, so that is it guys. Acheni tuachie hapo. Mi namuombea tu Mungu amponye cause you know nayo kukua uko mgonjwa pale na mwili nauma, si kitu ya kufurahia. May God heal him. May God have mercy on him. Tunataka apone, hatuwezi taka kusikia mambo zingine kama za Chira. Acheni tu tumuombee. Sikuje kupata kitu alafu tena tuanze kusema we wish we knew. Yeah, so let's pray for him. Guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. Mwah. Much love.